Naam, habari za wakati huu. Naam, karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Moja ya tukio ambalo limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii ni kutekwa kwa Humphrey Polepole ambaye alikuwa balozi nchini Cuba. Siku ya leo jeshi la polisi limemtaka kaka yake na Humphrey Polepole ambaye yeye siku ya jana katika mitandao ya kijamii alisema kuwa kaka mdogo wangu Polepole ametekwa na Mafwele ambaye ni mmoja kati ya wafanyakazi wa jeshi la polisi na ni mtu ambaye ana cheo kikubwa katika jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi leo hii limekuja na habari mpya kabisa, nikianza na taarifa kwa umma ambayo imetolewa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi kama ilivyotoa taarifa yake jana Oktoba 6, 2025 kwamba limeanza uchunguzi wa tuhuma zilizotolewa na Augustino Polepole kuwa ndugu yao Humphrey Polepole ametekwa. Jalada la uchunguzi lilifunguliwa jana hiyo hiyo. Yaani jeshi la polisi kuona tu taarifa hizo zimeanza kutolewa, basi wao wenyewe polisi walishafungua jalada siku hiyo hiyo. Pamoja na kukusanywa taarifa mbalimbali, jeshi la polisi linaendelea kumtafuta Augustino Polepole ili aweze kutupa ushirikiano na kutoa maelezo yake na uthibitisho wa shutuma alizotoa kwamba afisa wa jeshi la polisi alihusika katika tukio alilotoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Hii inaenda sambamba na kuthibitisha kuwa Humphrey Polepole alikuwa ni mpangaji ama mkazi wa nyumba anayodaiwa kuwa utekaji ulifanyika katika nyumba hiyo. Kwa hiyo jeshi la polisi linamuhitaji kakake Humphrey Polepole aende akatoe uthibitisho wa kwamba je, Mafwele anahusika vipi katika utekaji wa mdogo wake Humphrey Polepole, na aende na vithibitisho vya kuonyesha kuwa je, yeye alimuona huyo Mafwele kuwa anahusika au ana ushahidi gani ambao anaweza akaenda kuupeleka katika jeshi la polisi ili aweze kuwasaidia jeshi la polisi kugundua ni nani muhusika mkuu wa matukio haya ya utekaji. Na pia vile vile wadau mbalimbali na wao pia hata wanaharakati mbalimbali wameendelea kuposti taarifa hii au barua hii ambayo iliotolewa na jeshi la polisi. Lakini tukienda upande wa jeshi la polisi kufuatia mitandao yake ya kijamii, kwenye taarifa hii wamezima kabisa upande wa comment. Yaani wewe Mtanzania hauwezi ukatoa maoni yako yoyote ile au hauwezi ukatoa mchango wako pale kupitia sehemu ya maoni. Sasa nini maoni yako, nini mtazamo wako, unaweza kutuandikia hapa. Je, yeye kakake Humphrey Polepole atakuwa na ushahidi wa kwenda kuthibitisha kuwa Mafwele ndiye mtu ambaye anahusika kinaga ubaga katika tukio la utekaji wa Humphrey Polepole? Nini maoni yako, nini mtazamo wako, unaweza kutuandikia kupitia comment section.